Maisha ya kila leo sio furaha yetu, lakini ni kitu ya kukumbusha wandugu ambao wataona video hii. Huyu ni ndugu ambaye ameshindwa kulipa. Wenye nyumba wamekuja wamemtoa na vitu vyake vyote wametupa nje, yani nyumba yote wamekomboroza, wenye nyumba yao wamevitupa nje. Nilikuwa napenda kuongea hii kwa wale ambao angalau kupunguza lawama kwa wandugu ambao wako katika nchi za kupanga ama katika nchi za mbali. Ndugu akikwambia maisha haijakuwa sawa, ina maana hata kama alikuwa na jinsi ya kukusaidia, lazima atekea mahali analalisha watoto, atekea yani ya, atengeneze mahali penye watoto watakula, watakunywa, vitu kama hivi. Hii ni aibu. Watu wenye nyumba wamekuja wamefukuza mtu, hawaangalii, hawana huruma ya kwamba iko na watoto, iko na nini. Mwezi wa kwanza wamekupatia barua, ukishindwa kulipa wanasubiria mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Usipolipa na hizo zote ambazo zinaitwa nini, honyo ama warning, wanakuja wanafanya vitu kama hivi, na watu wote wakiona, na wanaacha wanafunga nyumba yao. So video hii ukiona, share kwa mwingine, yani ndio imetokea hapa. Ni hatari hapa, ni hatari nakwambia.